Sex is a transfer of energies. Ni ukweli. Shughuli zako zinaendelea fiti kabisa bro. Uko na tu contract twako na tupiga tunaingiana, tudo twako tunaingia fiti, uko job, kila kitu ina flow. Bro, you meet this one guy.
Swara, eh?
Swara bro, kuna mademu amebeba swara. Bro, gari inafika wite hivi. Ina bust tire jo. Unasimama hivi, mtu wa nduthi anakulima bumper jo. Jo, unakula tu demu anakuanga ameboeka jo. Pia wewe unaanza kuboeka, unasaikia job nini nini. That's why wanasemaga ukiwa msee wa kukula na kula na sana, productivity yako inaendanga chini. Kuna kitu bro inaitwa red thigh. Watu wa mlima wanaielewa sana.
Ah, amna.
Tulia bro. Atuyo demu ukikutana na yeye, ukipiga akuzalie mtoto, lazima ugeni.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Mingi.
Talking about soul ties, Dan, mi naamini, I read somewhere and I came to believe bro, sex is a transfer of energies. Hiyo kitu ni ukweli bro, ni ukweli. Dan, unaweza kuwa shughuli zako zinaendelea fiti kabisa bro. Uko na tu contract twako na tupiga tunaingiana, tudo twako tunaingia fiti, uko job, kila kitu ina flow. Bro, you meet this one guy one night bro. The moment muna engage into that thing, mshapiga shtia, mmemaliza bro. Siku yake asubuhi unaanza kupigiwa simu na maclient, tunakanjolie nini yako.
Oh.
Swara.
Swara, eh?
Swara bro, kuna mademu amebeba swara. Kuna demu amebeba swara jo. Buda umenunua gari yako ni mbichi. Sasa ile joto ya gari inakwambia unakuanga na demu wapi Thika.
Ni muende.
Ule ndo simfikiangi juu ya distance. Niko na moti Thika.
Leo naishia.
Bro, unapiga tu shot zako tatu legit. Kutoka huko tu Thika ukifika tu pale wapi? Ni rema.
Weitadhie.
Hata itakangu itaki inakupatanga ni wapi katikati ya Thika na Eastlands?
Weitadhie.
Witeithie. Yetu Witeithie. Unajua Witeithie inamaanisha nini dada?
Sijui.
Story for another day. Kujisaidia eh? Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wanapigaga hiyo shughuli pale.
Na ni kama kuna kakichaka kichaka pale. Bro, gari inafika Witeithie. Ina bust tire jo. Unasimama hivi, mtu wa nduthi anakulima bumper jo. Bumper ya vili ya nini ndo ngapi? Bumper ya Audi ndo ngapi bro? Kama bumper ya hii gari ndogo hii Swift nini hii Suzuki ni inaitwa aje? Wachana Swift hii Toyota hii Toyota they are cheap. Hii
Paso.
Passo. Nazaitishwa hata 60,000. Swara bro. Unafika kejani kama wewe ni mtu wa IT kama mimi. Manze vitu zinaanza ku happen tu uelewi.
Ati imecrash.
CPU ina crash kazi ya client yenye umefanya.
Hata zenye ulisave zimeishia.
Umekuwa ukidevelop your client software for the last 1 month. Ime crash, you need to start from scratch bro.
Ukigongwa na hiyo gari na hiyo pikipiki, hiyo bumper ama pikipiki amekuscratch, usihangaike.
Yes man.
Tupigie hapa, hii namba itatokea hapa.
Hii namba hii.
Tukuconnect na jamaa anaitwa Nicklick.
Ni click siku zote.
Ule atapiga hiyo bumper safi.
Inarudi mbichi.
Na utaambia mtu hii iligongwa, anasema pana, ya acha zako ulikuwa unatutoa do ile siku.
Sasa wewe acha kunipima wazimu wewe. Sasa watu wa Mercedes, unajua watu wengi wamebuy Mercedes juu ya pressure. Lakini hawawezani nazo.
Ni pressure ama class?
Ni pressure bro, ni pressure. Class ya kudanganya watu. Mercedes, they are not reliable cars. They are not made for Africa.
We, Mercedes ndio reliable car bro.
Kwa hizi za luxury.
Hiyo ndio gari uko sure kama iko in good service, unatoka Mombasa unafika Busia.
Unaona Mercedes, unaona Mercedes in its category. Una get? You cannot compare Mercedes with the BMW when it comes to reliability. You cannot.
Okay, which are the big cars we have?
Tusiingie pale kwanza. Wacha tubaki Witeithie kwanza.
The big cars we have around the world.
Wacha tutoke hapa.
Wacha tutoke, tutaingia pale. Tukiingia hapo tutasahau our train of thought. Ushene siku zote bro. Dan, as I was saying, DOG. Sijui hii Dan inatoka ngapi. DOG.
Nishakuachia uitumie sasa.
DOG siku zote. As I was saying bro, sex is a transfer of energies bro. Unaweza niliona jamaa fulani akisema unaweza kuwa transferred hata demo nini laziness.
Ikushike.
Jo, unakula tu demo anakuanga ameboeka jo, pia unaanza kuboeka, una psyche ya job nini nini. That's why wanasemaga ukiwa msee wa kukula na kula na sana, productivity yako inaendanga chini.
Na kunaweza kuwa na pia wa kukubless.
I don't sijui kwa nini spirit mbaya tu. Ushasikia watu wakisema ukijinenea mambo mabaya inakufuata. Mbona nikijinenea poa?
Hainifuate. Mi nitaanza kujinenea mazuri tu inifuate.
We unaamini hiyo kitu ni kweli?
Hii hadithi unaleta hii ya transfer of negativity. My brother ambaye ni mwalimu, our firstborn son.
Yes.
Ni mtu mkubwa kama babangu mimi. Nilikuwa na girlfriend. Huyu jamaa alikuwa hataki huyo dem kabisa. Na alikuwa ananiambiaga, huyu dem atakufungia vitu vingi sana.
Nasema.
Simtaki. Bro, nimeenda jeshi. Jeshi. Jamaa ameniona. Captain hapa Gilgil, Kisumu, lakini alikuwa home. Ni mtu wa home, walisoma na bro. Akaniona kabla hajaona bro. Kaniangalia akasema, akakaribia akanisalimia, kijana habari mzuri. Mbona unafanya nini hapa na watu wameenda kukimbia? Kisumu watu walikuwa wanapelekwaga mambo leo alafu mnakimbia back. So sijui siku hizi ni aje. Nikaambia jamaa, mi nimefika lakini nimefika late. Nimetoka mbali. Umetoka wapi? Hapo kwa kuniuliza umetoka wapi, bro akasikia, akageuka kuangalia, ni mtu alisoma na yeye. Jamaa, James, what are you doing here? Naambia huu ni brother yangu, huu ndio second last born. What's the story? Akamwambia nilikuwa nakuja na yeye but you know my health. Bro anakuwaga asthmatic, so anaweza amka on a bad side. Nimeamka late. So nimekuja nimepata watu washaenda mbio. Do you know what the guy said? Huyu ameandikwa. Huyu washachukuliwa. Kijana kaa chini kunywa soda. Nikaitisha Fanta Passion na keki.
Fomu imejipa. Yaani, unapenda Fanta bro, ni kama Fanta inakumalizia ngangori. Nakumbuka ile siku ya historia yako ya 207.
Soda ni soda, lakini Fanta ina harufu, ukifungua hii room yote inajaa harufu ya Fanta.
Fanta, Fanta. Kwanza ile ya kitambo ile. Unajua Fanta iko in the building.
Hapo upate ile ya chupa ya miviringo hivi, hatari. So mi kaka chini, Fanta Passion, keki au. Jamaa anasema huyu natoka naye hapa, nampeleka pale katikati ya uwanja. Ye tu ni kuchukuliwa vitu zinatakiwa nini? Test ya health bla bla.
Yes. Hakuna mambo ya mbio nini.
Si wale walishaenda.
Washamasha.
Tukakaa wanapiga story, haya watu wameanza kuingia. Anasema ndio hao wanaingia, kijana. Haya amka sasa. Kaambia bro niachie huyu ID na form 4 certificate only. Nilikuwa na only form 4 certificate. ID imekwama hapa Nairobi.
Mpaka sasa.
Kama nimewahi kukuambia kuna wakati Moi alipoteza ID zetu. Ndio hiyo time.
Uliniambia.
Jamaa anaona sina. What do you mean? Nikaambia sina, haijawahi fika. Akaniambia don't lose hope. Nitakuajiri. Tafuteni hii ID in the next 2 weeks before watu wa report Eldoret. Huu mtoto aje kwangu Gilgil. Bro, hiyo ID ilitafutwa. Hiyo ID ilitafutwa. Mimi niko home. Bro ameweka pressure. Do you know Paul alitoka kwake because Paul tunafanana face. Alienda mpaka headquarter NSSF. ID mimi natumia mpaka leo ni duplicate.
Si original ilitolewaga ya kwanza. Paul akaichukua on my behalf, akasaini ye ni mimi. Akaiweka Akamba, ndio ilikuwa inaleta parcel by then na EMS speed post. But hiyo ni asubuhi. Hii ni kitu amepata kitu saa 6. Kapeleka parcel Akamba, kesho tumechukua. Bro, bana, African is African. Bana, let us trace back our roots. Nakwambia, bro alikuwa anasemaga hiyo kitu kama mchezo.
Hiyo kitu si mchezo bro.
Vile umeiongea leo hii nakubali. Because ID ilipatikana. Na bro akaniambia we sasa relax. Hata usiendage ati unatembea tembea. Unaweza pata accident upoteze hii chance. Nikabaki niko tu na ye compound yake tu ndio mimi nazungukaga tu. Ah, mi hata gate sipiti, eh? Umbwa ining'ate. Ah ah.
Hiyo kitu ni kweli bro. Mimi nimesikia watu wengi wakiniambia manzejo, I had this thing, I cheated on my wife and this thing happened.
3 days before nitoke Kisumu, nishapanga bag ndio hii. Ndio anapigiwa simu. Bro mwenye nimefuata sasa. Ana ngori. Hiyo ngori sisemi ni ngori gani. Imebidi atoke home aniache akimbie kusaidia huyu huko. Chance
Swara.
inakuja nyingine ya AP. Akaenda akaongea na jamaa, jamaa akamconnect na mwenye anafanya drilling Embakasi. Huo ndio final. Akisema huwa anakanyaga chini vibaya ni hivyo. Unarudi home. Wakaongea, jamaa akakubali, akasema mlete. Do you know mi nilijua hii Embakasi huku kwa AP through that hustle. Nilikuwa naendaga like every morning. Mpaka ikafika ile siku wanafanya drilling, alafu watu wana present their relatives ambaye wanataka waajiriwe. Kule hakuna kukimbia sasa. Nyinyi ni documents zinachukuliwa tu, alafu mnapewa rooms, nyinyi mnapewa uniform, mnaanza practical na hawa watu. Bro, hii kitu imekuwa bora tu umepresent mtu. Hata mi ukinipea don napeleka nasema ni mtoto wangu ana go through.
Ndio hiyo early bird without connection is nothing.
Niko kwa huu jamaa tangu saa 3 asubuhi na watch tu TV. Jamaa akapiga hii simu ya meza, akaambia wife wake, ambia kijana aje huku. Bro, nafika pale. Nafika pale, ule mkuu wa AP alikuwa mjaka, mjaka kama Mwarabu, anafanana na wakina si, nimesahau jina. Najib Balala.
Ya Najib.
Jamaa ameamka anaongea bro. Anasema this time round tumeibadilisha. We are not going to do it the way we normally do it. Tunachukua mtoto wako, mzazi, damu yako. Kwa hiyo utapresent mtoto wako na ID yake, watafuatilia majina kama ni kweli huyu Dylan wangu ni Dylan Akali ama ni aje. Si nimefail tena.
Swara bro.
Hizo ni mbili. Bro akanipeleka GSU ndio ilitangulia.
Alafu AP.
GSU alafu jeshi alafu AP. GSU tumechungulia hivi, yani tumefika pale uwanjani. Tunaona hivi vile watu wanarekrutiwa nini nini. Mpaka dakika ya mwisho ule jamaa anapigia bro. Ule kijana yuko wapi? Nafunga hii session. Ilibidi bro amwambie kijana amefika, niko naye hapa. Lakini kwa ile mix up gari alipanda ikapita na bag yake. So hana any document. Tunaona hivi. Jamaa akasema no problem, next time.
Na wewe bado uko tu na ule demu napiga.
Sasa si ndio wangu?
Ah, ile ni swara bro.
Mi nilikuwa nadhani huyo ndio peke yake hivi.
Alikuwa keki mbaya.
Azi, upumbavu tu ya hii adolescence.
Ya uja.
Unaonaga huyu ndio yenyewe.
Kumbe hakuna.
Hakuna mwingine.
Atu tunaenda faa huyu.
Ngoja nipunguze jasho bro.
Punguza. Na hii room ni moto.
Ah, room zote ni moto. Hukuona jana usiku?
Na show ni moto.
Hukuona jana usiku?
Niliona bro.
People's choice. Talk of the moment.
People niliona.
Edwin.
Edwin Sifu. Wacha tusiende hapo kwanza, hiyo tutawapea kesho.
Unajua tu kuweza kufanya weekend update. Wacha tutasummarize hizi politics za juzi kesho.
Ai, bana tukate umbea hapa, tutafute Zuberi.
Tulia kwanza bro.
Tutafute Zuberi.
Ngoja kwanza wacha niongezee miti kidogo pale.
Zuberi atalala.
Talking about soul ties na hizo swara zinakuja na hizo energy za kishifedule hizo.
Give it some flesh.
Bro, there is something called sijui succubus na succubus, sijui succubus. Watatuambia huko kwa nini. Kuna kitu bro inaitwa red thigh. Watu wa mlima wanaielewa sana.
Ah, amna.
Tulia bro. Atuyo demu ukikutana na yeye, ukipiga akuzalie mtoto, lazima ugeni.
Aya, sasa ni
Kwa Kiluya wanaita omughayo mululu.
yo, red thigh iko kwenu Uluyani?
Iko
Mbona sisi Ujaluo sijasikia red thigh?
inaitwa omughayo mululu. Unapata kila mahali anaenda akiolewa, akizaa mtoto bwanake anakufa.
Mbona kwetu sijaisikia red thigh?
I don't know, maybe wako mja notice. Watu waambie pale kwa comment section manze.
Tangu babu zetu hawajawahi jua kuna red thigh mpaka leo.
Mana real time man, mana baddest thing around town world place. So hiyo kitu bro imefanya ni develop a virtue fulani. Nilikuja nikalani. Mimi nishaikuwa victim pia.
Ya red thigh.
Kuna dem nilikuanga na yeye before nioe. Hao dem alikuanga na suara sana. Mtu beshte yangu aliniambia achana udenge. Mambo yako itakuwa fiti.
Huyu ndiye anakufunga.
Na ni ukweli. Niliachana naye mambo ikatinguka jo. Kwani iko nini?
Anakuona
So bro, sexual hygiene ni kitu fiti sana. Especially kwa wase wako na watu kejani bro. Unajua watu wakisongelelea about sex, the only thing they fear is HIV na hizo ma STI zingine.
maswara wanasahau.
But they don't know there is something bigger than that thing bro. Bro, you can unaweza kula dem bro, uuze paka plot yako. Uishe kabisa urudi zero bro.
Hiyo story hiyo iko.
Walai.
Hiyo iko.
So watu jo, manze jo, sexual hygiene. Mimi nasemanga sahi kama unawashwa sana, tafuta mtu energy zenyu ziko compatible. Usikule poverty.
Niambie.
Energies lazima ziko zinaingi. Nasemanga je?
Oriti.
Oriti. Sexual hygiene muiwatch manze.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.